Sisi watu wa Sumve hapa bungeni, kwa sababu mimi nimekuja bungeni hapa kwa niaba ya watu wa Sumve, tunavyo vipaumbele vyetu ambavyo vimetufanya tuje hapa, na imekuwa ni jadi yangu kuvisemea na kuvitetea bungeni. Sasa katika siku ya leo ambapo tumepata spika mpya kama bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa naibu spika na ni mbunge wa Mbeya Vijijini, ambaye kidogo ni mzoefu na shughuli hizi na amekuwa ni mtu wa msaada kwetu sisi watu wa Sumve na kwa taifa. Kwa kwanza tunampongeza kwa hatua aliyofikia na nafasi aliyoipata ya kuwa spika wa pili mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio spika tu wa pili mwanamke, ni spika mwenye uwezo, spika ambaye tunaamini atausimamia vizuri muhimili wetu, atatusimamia vizuri viongozi na atahakikisha kwamba ile heshima iliyopo ya bunge inaendelea kuwepo na wabunge wanaendelea kupata heshima wanayostahili, lakini Watanzania kupitia bunge lao tunaendelea kuisimamia vizuri serikali na kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea. Serikali yetu inatusaidia na inachapa kazi kwa kiwango kikubwa. Nadhani sote tuko mashahidi katika wakati ambapo wananchi wanahudumiwa vizuri kwenye sehemu ya mabarabara vijijini, kwenye elimu naona sasa hatuna matatizo ya madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza, kwenye mambo ya maji, mambo ya barabara ni wakati huu. Lakini sisi watu wa Sumve tuna jambo letu katika bunge hili, katika kikao hiki. Jambo letu, nimetumwa na watu wa Sumve kuhakikisha ninasimamia tupate maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria, tofauti na ilivyozoeleka kwamba sisi katika mkoa wa Mwanza ambako ziwa hilo linaanzia na sasa maji yamefika mpaka Igunga, yanategemea kuja hapa Dodoma. Sisi katika majimbo 9 ni jimbo pekee ambalo halina maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria, jambo ambalo watu wa Sumve wameniambia nisije kulivumilia bungeni hapa, na sitolivumilia, nitasimamia kwa nguvu zote. Sitataka majibu yasiyoeleweka. Kama kuna wakati ambapo sitakuwa na chamswali ya mtume, sitakuwa na kuangaliana usoni, ni wakati huu kuhusu swala la maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria kwenda jimbo la Sumve. Lakini jambo lingine ambalo ninategemea serikali itaitekeleza kama ilivyotuahidi, na sehemu ya kuiuliza na kuisimamia ni hapa, ni ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutokea Magu kupitia Bukwimba, Ngudu mpaka Hungumalwa. Mambo haya mawili mimi yamenileta kutoka jimbo la Sumve kuja kuyasimamia hapa, na ndio mambo ambayo nitayasimamia na nitayasemea bungeni kwa nguvu zangu zote, na kwa sababu kiongozi wangu ananijua na ananifahamu kwa kusimamia vitu hivyo, kwa kweli kwenye jambo hilo mimi ndiyo mambo ambayo nategemea kuyafanya hapa kwa nguvu zote kwenye kikao hiki. Kiasi cha watoto wanaojiunga sasa na elimu imeongezeka na hamasa imeongezeka, na baada ya kuona, unajua madarasa tunasema tu kwanza hata ile hali ya usomaji imeboreka, kwa sababu kama kuna wakati ambapo tumepata madarasa mazuri, mazingira mazuri ya watoto kwenda shule ni wakati huu. Hamasa ni kubwa, lakini bado wapo wachache ambao bado wanafikiria kuozesha watoto, wanafikiria kupuuzia elimu hivi. Nadhani sisi tunao wajibu wa kuwashauri, na serikali katika ngazi ya wilaya inatusaidia sana kulisimamia hilo. Kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na zamani.